Ulichokuwa nakisubiria ndo nusu saa za kwako hizi ambazo zile zilizojaa na zilizoshiba zaidi, stori mbili tatu kuhusiana na industry yetu ya Bongo Movie Tanzania, lakini pia tutagusia mpaka yale ambayo wenzetu ambao wameendelea kitambo katika zama zile. Asante kwa kuichagua Clouds TV. Mimi naitwa Musa Hussein kwa niaba ya Zamaradi Mketema. Acha tuweze kudadavua yale ambayo tuko nayo leo. Tuna mengi, lakini uzuri wa mengi ambayo tuko nayo leo, kama utabidi tujiongeze vile katika yale ya mazuri ambayo tuko nayo. Mojawapo kati ambayo tutakuja kuyazungumzia leo ni kuhusiana na movie mpya inaitwa Mchepuko ambayo inasambazwa na Prime Promotion Tanzania. Tuko nayo. Mchepuko imeshirikisha watu kadhaa ambao kiukweli kwenye hii industry ya tamthilia za kwetu huku wao tunaita kama vile watafungwa, kama sikuita Wakongo wenyewe katika hili game. Nimefurahia kumuona Keti Rupia pamoja na Anna Constantine kama Waridi wakati huo kutoka ukimkumbuka vizuri. Keti tutakuwa tunakumbuka vizuri zama zile za kina Bishanga Bashaija Vantamarogo. Ushanifahamu vizuri. Hawa walikuwa ni mmoja kati ya maakta ambao walifanya vizuri sana, lakini ujio wao katika Mchepuko ukoje? Hilo nalo ni sababu moja kuu ya leo hii kuweza kuketi hapa na kuja kuizungumzia mie hapa. Lakini si hilo tu, tunazo tuzo za TAFA, tuzo za waigizaji wetu Tanzania zikoje, maandalizi yakoje? Presida kutoka TAFA atalizungumzia hilo, lakini kitaalam zaidi tutakwenda kuangalia kuhusiana na uwezo wa script writers wetu, producers pamoja na madirector. Hapa tutakwenda kujiongeza kwa kwenda kuiangalia moja kati ya tamthilia ambazo au ni moja kati ya series ambazo zimefanya vizuri duniani kiukweli, kuanzia uandishi, mipangilio mpaka upigaji wake wa picha, kila kitu kimekwenda proper. Lakini kubwa zaidi, wao uliokuwa wanaifurahia zaidi series ya Final Destination, unajua kwamba maeneo karibuni mengi ambayo yametumika, sio madaraja yamevunjika, nyumba zimebomoka, zile ajali, kwamba ni maeneo ya kutengenezwa. Nafahamu hilo, takuonyesha kiduchu behind the scene namna gani ambavyo wao waliweza kutengeneza movie. Lakini wakati huo huo kitaalam zaidi, rai ipo na imetolewa kiufundi, ni kwa nini movie zetu hazifanyi vizuri. Mmoja kati ya wazungumzaji ambaye movie yake imefanya vizuri sana, White Chair, akiwa kama director, producer, anaitwa Florian Lawrence. Yeye tunazungumza naye leo kwenye Take One Clouds TV kuhusiana na kile ambacho kinachozungumzwa kwamba uwezo mdogo unaoonyeshwa na madirector wetu pamoja na producers katika utengenezaji wa movie zetu za Bongo. Hayo ndiyo ambayo nimekusanyia kwa leo katika Take One ya Clouds TV. Acha tuanze na mojawapo kati ya yale ambayo nimeagusia kwako. Ongeza sauti zaidi.
Take one and action.
Basi kwa kuwa la Mchepuko lilikuwa la kwanza, acha tuanze na hili la Mchepuko ambalo limemshirikisha mabrother Dino Swear, Anna Constantine, Kulwa Kikumba pamoja na Keti Rupia. Inahusisha masuala ya ndoa. Heading hapa imeandikwa ndio, inasema ndoa ina mengi, uvumilivu katika mahusiano, maelewano ndio nguzo pekee, ila usaliti unaweza kuvuruga maelewano katika familia. Ni matatizo gani yanayoletwa baada ya usaliti huo kutokea? Unaambiwa fuatilia. Wakati unataka kufuatilia, acha mimi nizungumze kwa njia ya simu hivi sasa na Keti Rupia. Yeye ana mengi ya kutueleza kuhusiana na swala zima la Mchepuko. Swali langu la kwanza kutoka kwangu, Keti, movie inaitwa Mchepuko. Kwa nini Mchepuko?
Hiyo movie inaitwa Mchepuko kwa sababu tumeona yani kuna matatizo mengi sana yanayoharibu ndoa, yanavunja nyumba nyingi kwa sababu ya hiyo mchepuko. Ndio maana tukaona tuangalie sana hilo swala, kwa sababu inaleta athari kubwa sana, watoto wanabaki wenyewe kwa sababu kuna kuachana na nini. Kwa kweli ni movie kwanza nzuri sana, inatizamwa na watu wote, rika zote, haichagui ikawa kila mtu kwa upande wake anapata ujumbe fulani, burudani na ujumbe mzito wa maadili. Imechezwa Mchepuko na wasanii wa Kongwe, akiwemo mimi mwenyewe Keti Rupia, Dude Waridi amecheza Mchepuko, Dino Mayasa Mrisho, kuna Devota Mbaga, yani tuko wengi kwa kifupi.
Take one and action.
Nimekuharibia eh? Nimekuharibia nini? Kwa hiyo mwanamke wako kashakuacha ndio kukuharibia.
Amandina sio mwanamke wangu.
Asante Keti, umejibu vyema, lakini lipo suala la kukopi na kupesti. Ili likoje? Kwa maana ni moja kati ya malalamiko ya madirector wetu na producers wetu wa Bongo pamoja na wale script writers. Kwa upande wenu kwenye Mchepuko vipi?
Yani unachokiongea ni kweli, kwa sababu kuna movie tulifanya sisi hapa inaitwa Cha Usiku, ilihit sana. Matokeo yake watu baada ya kuumiza akili kwamba tunatoka vipi sisi na tufanye kitu kama hiki, kila mtu akawa anataka apite pale kama Cha Usiku ilivyofanyika. Naona kwamba sio wasanii, ni wale waandaaji wanakuwa na adhana potofu kwamba labda tukipita mle mle tutapata na sisi. Hiyo kitu hamna. Yani watumie akili, mimi nawaambia kwamba watumie akili, watulie, watunge vitu vinavyoeleweka, waache kuigaiga.
Kwenye upigaji wa picha wa tamthilia yoyote, kiukweli kabisa kama director au producers au mmoja kati ya washirika ambao wamefanya, Kuna maeneo ambayo muhimu unajivunia kwamba uliyafanya vizuri kupita maelezo. Ni maeneo gani ambayo kiukweli kabisa kabla mimi sijaenda kuitazama na wengine pia wanasema kwamba wayasubirie, ni maeneo ambayo mliyafanya vizuri? Nikumbushe baadhi ya sini ambazo unazikubali zaidi.
Kwenye kazi yangu sini ya kwanza ambayo naikubali ni ile sini ambayo mume wangu alipigiwa simu na bosi wake, alitumiwa message na nini, mimi nikaja nikadaka zile message nikazisoma bila kujali kwamba ni bosi wake na namtaka kwa mazungumzo, kwa sababu kuna matokeo yametokea ofisini. Yaani bosi wake alikuwa anataka amsaidie, lakini bosi mwanamke alitaka amsaidie kumwambia kwamba kesho kuna kikao na hicho kikao kina kuzungumzia wewe na ujibu hivi kwa kukusaidia tu, ujibu hivi ili usije ukajikuta unakosa kazi. Mimi matokeo yake nikakamata ile simu nikasoma zile message nikamtukana yule bosi bila kujali kwamba ni bosi wala sikujua kwamba ni bosi, of course mimi nikajua tu ni mwanamke wake. Nikamtukana, matokeo yake mume wangu akaenda ofisini asubuhi akiwa hajui hili wala lile, basi akafukuzwa kazi yule baba kwa uzembe tu wa mwanamke wake ama wivu na vitu kama hivyo. Asilimia kubwa maisha yetu yako hivyo, yaani mtu anaona kwamba hasa kwenye wanandoa kwamba mtu ambaye anaweza kumpigia mwanamume simu awe ni mwanamume mwenzie tu, akimpigia mwanamke basi ni tatizo. Kumbe pia unaweza kukuta mwanamke na mwanamume wakawa na business, kazi mbalimbali na mipango mingi tu ya kuweza kusaidia maisha na hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kuna simu kama hiyo. Nyingine ni pale ambapo mimi na Waridi dada yangu, mimi nilikuwa na mume wake somewhere, lakini wakati mume wake anarudisha nyumbani kwangu, mimi nikaacha simu, nikajikuta nimesahau simu yangu kwenye gari yake. Kwa hiyo nyumbani kwangu nikachukua simu ya dada ya msichana wa kazi, nikampigia yule mume wake kumwambia kwamba darling, nimesahau simu, naomba uchukue uzime.
Baby, nimesahau simu kwenye gari, izime, izime noma. Bwana kimpango wake. Mimi nishamtukana sasa amua.
Take one and action.
Tunafahamu ya kwamba kwenye utengenezaji wa movie yapo matatizo mengi sana kwa location. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikwazo kwa upande wenu?
Sisi tulibahatika, Mungu alibariki, shooting yetu haikuwa na matatizo yoyote, tulienda vizuri tu. Sana sana sini za usiku zilikuwa zina, kwa sababu tulikuwa tunachoka sana, tufanya kazi ngumu kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunachoka sana. Kwa hiyo unakuta ukicheza kama mimi kuna nafasi ambazo nimefanya, kama nimecheza kama niko kitandani nimelala, nilikuwa mimi napitiwa na usingizi kiukweli. Kwa hiyo najikuta nimelala, wenzangu wa action, mimi nikisikia ndio action nikifumba macho, kwa nasikia na koroma, yani nimeshalala zamani wajuzi kiukweli yani. Kwa hiyo director alikuwa anapata kazi sana, mimi nikiambiwa action nalala hapo na usingizi unakuja hapo hapo ukweli.
Haya, acha la Mchepuko tuliweke pembeni. Asante Keti kwa maelezo yako mazuri. Kiukweli mimi naisubiria sana iweze kutinga kitani hivi sasa, na hata wewe pia jipatie kopi yako. Lipo swala kuhusiana na swala zima la awards zile za waigizaji wetu Tanzania. Hapa naye Presida kutoka TAFA. Hebu tudadavulie vizuri zaidi, mpaka sasa hivi maandalizi yakoje na mmefikia wapi?
Niko ndani ya ukumbi wa Mwalimu Nyerere International Conference kwa ajili ya maandalizi mazima ya Tanzania Film Awards. Hizi ni tuzo za filamu Tanzania ambazo zimeandaliwa na Shirikisho la Filamu Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya C14 pamoja R&R Associates. Na tuzo hizi ni mara kwanza kufanyika ndani ya nchi yetu kwa sababu zimeandaliwa na chombo cha juu kabisa cha wadau wa tasnia ya filamu nchini, maana yake nikiwa na maana ya Shirikisho la Filamu Tanzania. Kwa hiyo ni mara ya kwanza na tumepata changamoto nyingi na mwanzo mgumu wa kila jambo. Nadhani tutakubaliana na mimi kwamba katika kila kitu ambacho nakianzisha kuna changamoto nyingi sana, lakini sisi tunasema changamoto ni maisha, ya changamoto si sehemu ya maisha. Sisi changamoto ni maisha. Kwa hiyo tumekabiliana nazo, maandalizi yanakwenda vizuri, na Jumamosi ndio itakuwa kilele cha kuhakikisha kwamba tunapata washindi 12 katika kategori zile 12 ambazo wanashindania, na kutakuwa na burudani, lakini kubwa zaidi ni watu kupendeza, smart, watu wanatakiwa wawe smart, dress code wanatakiwa watu wawe smart, na hii niseme tu ndio Oscar ya Tanzania. Kwa hiyo tuipe thamani, tuungane kwa pamoja, tushirikiane wasanii pamoja na wadau na wapenzi wetu mbalimbali, mje mtupe support. Na huu utaratibu si mwaka huu, utakuwa utaratibu kila mwaka. Kila mwaka tutakuwa tunafanya tuzo hizi za filamu kwa sababu tunatambua mchango wa wadau na wadau pia wanatakiwa wapewe pongezi kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo tutaleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia ya filamu, kwa sababu tutaleta ushindani, na ushindani mwisho wa siku tutafikia malengo ya kutengeneza filamu zenye ubora. Kwa hiyo hili ndio lengo kubwa hasa la kuandaa tuzo. Kwanza kutambua mchango wa wanatasnia kwamba kuna watu wanafanya hizi kazi, Lakini pia lazima tuwape mtihani. Huu ni mtihani ambao mwisho wa siku kuna wale ambao watafanya vizuri ndio tunaita washindi.
Take one and action.
Kategori ziko 12. Kuna kategori ya best actor, kuna best actress, kuna supporting role kwenye actress na actors, kuna best director, screenplay, kuna best comedian, kuna life achievement. Na tumegawa kwenye tribute awards. Kuna wale ambao upande wa media, vyombo vya habari, lakini kuna wale ambao wametangulia mbele za haki, tunaamini nao walikuwa na michango mikubwa, tunathamini michango yao na kazi zao walizozifanya. Kwa hiyo ziko kategori hizo 12. Kiingilio kwa VIP itakuwa 100,000 na kiingilio cha kawaida kitakuwa shilingi 50,000. Lakini maandalizi nadhani na sehemu yenyewe kama mnavyoiona tumejaribu kuweka sehemu ambapo yani kila mtu atapokuwa katika eneo ajisikie kabisa kwamba kweli yuko kwenye event. Hapa bado hatujafanya decoration, lakini Jumamosi hapa patabadilika sana, patakuwa kwenye picha nyingine kabisa. Lakini pia tumejaribu kutakuwa na burudani pia, lakini pia kutakuwa na heavy cocktail, watu watapata drinks, bites na nini na vitu vingine vingine, kuhakikisha kwamba ni siku ambayo, lakini pia itakutanisha watu mbalimbali. Unajua kwenye mkusanyiko wa watu wengi unapata marafiki vile vile, unapata connection za kazi, unapata vitu vingi. Unaona kuna watu ambao labda umepoteana nao, lakini ni sehemu moja wapo ya kuwaunganisha watu, watu wakawa pamoja wakafurahi na kile kitu, na mwisho wa siku kila mtu akaondoka akawa ameridhika na nafsi yake.
Take one and action.
Asante kwa maelezo yako mazuri, umeeleweka na nimekufahamu kwa uzuri zaidi. Lakini lipo lile lingine ambalo limekuwa ni kama malalamiko hivi mtaani kwetu kuhusiana na ubora wa movie zetu. Watu wameanza kudondosha lawama kwenda mpaka kwa maproducers, directors pamoja na script writers kwamba kumekuwa hakuna uwiano mzuri katika zile story ambazo wanazozitengeneza. Ndio maana nikasema leo kiufundi zaidi, hebu nikuonyeshe behind the scene ya Final Destination ambayo kiukweli ni moja kati ya series ambazo zenye msisimko mkubwa unapokuwa ukiziangalia na matukio ambayo huyatarajii kama yanaweza yakatokea au yakawa katika mtindo ambao wale ma directors, script writers wameshirikiana kwa pamoja mpaka kuweza kutengeneza kitu cha namna hiyo, ambacho mara ya kwanza nilihisi kwamba labda madaraja yanavunjwa kweli location, lakini nilivyoiona behind the scene, Wamakonde anasema kubakia kuhemwa ba. Acha nikuonyeshe behind the scene jinsi ilivyo ya movie ya series hii ya Final Destination.
Take one and action.
Candace! Candace!
Peter, did you feel that?
What?
Something's wrong. Molly, come on! No! Peter! Come on, Peter, let's go! Molly, come on!
What the fuck?
Oh no! No!
Good. Good.
Help me!
Olivia!
Sam!
I'm right here. I'm right here. Okay. Come loose! Do you feel it? All right.
Olivia, come on.
It's okay, it's safe. I'm just gonna follow this to Molly's voice, all right?
Come towards me.
Follow it to Molly.
Come on, you're almost there. Come on. Come on. Molly.
Take one and action.